Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu siku ya leo aliyetupa neema.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Hakika ni usiku uliojaa neema na maajabu ya Mungu. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuletea habari njema. Kipo chakula ambacho Bwana amekiandaa, chakula cha kiroho kwa ajili ya kuhudumia na kukupa maarifa ili usiangamie, maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba unisikilize hapo ulipo.
Maneno ya
Kuna baraka utapokea na kuna neema ya Mungu itakuhudumia. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Danieli, unaona Danieli anatembea na neema ya ukombozi.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Unaona Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, lakini Mungu anatuma ukombozi na anakombolewa kutoka kwenye makano ya simba. Kwa hiyo naamini tukitembea na neema ya ukombozi tutamuona Mungu. Hapa duniani yupo adui ambaye kazi yake ni kutuwinda ili kutupanda kwenye uharibifu na kuharibu mambo yetu, lakini ukitembea na neema ya ukombozi utamuona Mungu kwa kiwango cha juu.
Maneno ya
Ninaomba nisome kitabu cha Danieli sura ya 6, Danieli ya sura ya 6 na ule mstari wa 20 mpaka 23.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Somo letu usiku wa leo linasema sifa za waliokombolewa na Bwana. Sifa za waliokombolewa na Bwana, yani ni wale ambao walitembea na neema ya ukombozi. Haijalishi ni kitu gani kiliinuka juu yao, lakini Mungu aliingilia kati akawakomboa. Haijalishi adui aliwategea mitego kiasi gani, lakini neema ya Mungu ya ukombozi iliwakomboa na kuwanasua kabisa na kila mtego wa adui.
Maneno ya
Kwa hiyo adui hakufanikiwa juu ya maisha ya hawa watu, na ni kila mtu ambaye anatamani kutembea, ni neema ambayo kila mtu ambaye anatamani kutembea nayo ili amuone Mungu kwa kiwango cha juu.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Ukisoma habari za Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 23, maandiko yanasema, naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Maneno ya
Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtu mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunizuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikuona neno.
Maneno ya
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zala lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Amina. Mtumishi wa Mungu, naomba tuombe kwa ajili ya neno hili. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante Mungu ambaye umetupa ujumbe huu usiku wa leo. Ninaamini maandiko yako yanenavyo kwamba ulituma neno nalo ututoa kwenye maangamio.
Maneno ya
Ninaamini umekusudia kuwaokoa wengi, umekusudia kuwaponya wengi kupitia neno hili.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Mungu, ninaomba utupe neema ya kuliwakilisha vyema, na wape neema wanaolisikiliza wote, likawakomboe na likawaokoe, na yakawe maarifa ambayo yatawafanya maisha yao watembee na nuru yako na ukombozi wako, katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, naomba nikwambie habari hizi njema kwamba unamwona Danieli anatembea na neema ya ukombozi, anatupwa kwenye tundu la simba, lakini wale simba wanashindwa kumzuru, na wale simba walikuwa na njaa kali sana.
Maneno ya
Lakini cha kushangaza, Danieli alikuwa ni mwanadamu, na hili ni tundu ambalo lilikuwa limechimbwa linakaa kwenye tempo ya kifarume, yani ya mfalme Dario.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Ni kama watu walipokuwa wanakosea kwenye tempo ya kifarume walikuwa wanatupwa kwenye ile tundu na wale simba wanawalaruararua. Lakini hatimaye Danieli akaonekana ametengenezewa mtego na akaonekana kwamba ana hatia ya uongo, kwa sababu Danieli kwenye tempo ya mfalme alikuwa na maadui wengi sana ambao walikuwa na winda.
Maneno ya
Unajua siku zote watu ambao wanatembea na neema ya Mungu aliye hai huwa wanawindwa na wale wasiomwamini Mungu.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Kwa hiyo Danieli alikuwa anawindwa sana kwenye ile tempo ya ufalme, anafuatiliwa na watu wengi wanamuonea wivu kulingana na jinsi anavyopandishwa vyeo, anavyopendwa na mfalme. Maadui wakaanza kufanya shauri na kumwonea wivu ili watafute sababu ya kumshtaki Danieli. Hatimaye wakatafuta sababu ikakosekana, kwa sababu Danieli alikuwa ni mwaminifu.
Maneno ya
Wakaanza kumfuatilia kwenye mambo ya Mungu wake. Mambo ya Mungu wake, maana yake Danieli ni mtu anayemuomba Mungu, ni mtu anayeenda ibadani. Wakasema inabidi tumtafute kwenye mambo ya Mungu wake.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu, yaniongoze kila hatua,
Wakaenda wakamshawishi mfalme na kumwambia kwamba kuna mtu mmoja katika tempo la mfalme, yupo mtu mmoja kwenye mfalme wake ambaye kazi zake kuna wakati anaziachaniza na anaenda eti anamwamini Mungu wake.
Na wakati watu wote ambao tuko chini yako tunapaswa tumwamini Mungu unayemwamini.
nipate hekima yako.
Kumbuka Mungu wa mfalme ilikuwa ni miungu, na Mungu wa Danieli alikuwa ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Maneno ya
Kwa hiyo wakamshawishi mfalme ili watu wote wanaotumika kwenye tempo ya mfalme wamwamini Mungu wa mfalme.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Kwa hiyo ikawa sababu ambayo inaenda kumwangamiza Danieli, kwa sababu Danieli hawezi akainamia miungu ya mfalme. Na hatimaye mfalme akakubali, wakapiga mbiu kwamba watu wote inabidi wamwamini Mungu wa mfalme. Danieli akakataa, akasema sitakuja kuabudu miungu, nitaendelea kumwinamia Mungu wa mbinguni ninayemtumikia siku zote, ambaye amenifanya niwe mahali hapa.
Maneno ya
Hilo likawa kosa kubwa sana kwa mfalme, kwamba mimi nimetangaza watu wote wamuinamie Mungu wangu, na we Danieli umekataa kumwinamia Mungu wangu.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Kwa hiyo ikawa sababu ya kwamba Danieli anapaswa kuhukumiwa na kutupwa kwenye tundu la simba. Kwa hiyo Danieli alipoendelea kumwinamia Mungu wake muumba mbingu na nchi, likawa kosa, akawa amefarakana na mfalme, na mfalme akatoa hukumu na akagonga muhuri, akasema Danieli inabidi atupwe kwenye tundu la simba kama sehemu ya kumhukumu mtu aliyekaidi maneno yake.
Maneno ya
Danieli wakampeleka kwenye tundu la simba, wakamtupa wakizania wale simba kwa kuwa wana njaa watamlarua Danieli. Lakini cha kushangaza, habari njema ambazo nataka nikupe mpenzi mtazamaji ni hizi hapa.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Danieli hakuweza kungatwa na simba, na simba makano yake yalifumbwa kabisa, wala simba hakuweza kufungua kinywa. Na unamwona mfalme, kwa kuwa alikuwa anajua Danieli ni mtumishi wa Mungu aliye hai na alikuwa anafanya kazi nzuri kwenye tempo lake la mfalme, japo sheria imembana na kumtupa kwenye tundu la simba.
Maneno ya
Mfalme aliumia kabisa, akaamka asubuhi akaenda kwenye tundu la simba ili aangalie kama simba wale wameweza kumlarua Danieli au Danieli bado yuko hai, au Mungu anayemtumikia Danieli amemwokoa au nini kinachoendelea.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Akamwenda kwenye tundu la simba na anaona anamuita Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako unayemtumikia je, amekuponya na simba hawa? Na Danieli anajibu anasema, uishie mfalme, Mungu wangu ninayemtumikia amenitumia malaika wake na wamefumba makano ya simba na hawakuweza kunizuru.
Maneno ya
Biblia inasema mfalme akafurahi sana na akaamuru Danieli atolewe kwenye tundu la simba. Ninachotaka ukitazame hapa mpenzi mtazamaji ni ukombozi wa Mungu juu ya Danieli, ukombozi wa kushangaza ambao Mungu aliuachilia na kumwokoa Danieli kwenye makano ya simba.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Unajua Mungu wetu ni mkombozi. Yesu wetu huyu tunayemwamini alikuja kukomboa ulimwengu, japo jamii ya watu wengi hawajui Mungu anatembeaje, anaitumiaje neema ya ukombozi kukomboa watu. Neno la Mungu hili tunalokuhubiria ndio ukombozi wenyewe.
Maneno ya
Unapolichukua na kuliweka kwenye maisha yako na kulifata kama Mungu alivyokuelekeza kupitia neno lake, ndivyo naishi maisha ya ushindi, ndivyo naishi maisha yaliyojaa ukombozi.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Nami unayenitazama na kuombea neema ya ukombozi ukatembee nao kupitia neno hili katika jina la Yesu. Na neno hili likupe maarifa ili kila unapopiga hatua ukombozi utembee pamoja na wewe. Kila unapopiga hatua neema ya ukombozi ikufunike katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maneno ya
Nataka nikuonyeshe sifa ambazo ni za watu waliotembea na neema ya ukombozi wa Bwana. Sifa ya kwanza ambao tunaiona kwa Danieli aliyokuwa nayo, na ndo maana Mungu aliamua amkomboe Danieli kwa sababu ya sifa zifuatazo.
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana, iwe ina maneno ya Mungu yaniongoze kila hatua, nipate hekima yako.
Sifa ya kwanza, unamwona Danieli alikuwa na muabudu Mungu aliye hai. Maana yake kuna Mungu na pia kuna miungu. Wapo wengi wanaoabudu miungu, lakini Danieli alikuwa anamwabudu Mungu aliye hai. Na imaanisha Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye ni Yesu Kristo tunayemtegemea, Mungu aliye hai.
Maneno ya
Yoyote anayemwamini Mungu aliye hai, yani Mungu muumba mbingu na nchi, huyo kabisa lazima atatembea na neema ya ukombozi, kwa sababu imani yake ya kumwamini Mungu wa kweli itamsaidia na
Katika utulivu wa moyo, tafuta pumzi yako Bwana.